Ujauzito wa Elizabeth Michael imekuwa ni topiki ambayo inazungumzwa sana sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii toka wiki hii hapo imeanza, umeona, hususan juzi, jana na leo, na hiyo ni mara baada ya kusambaa video clip zikimwonyesha Elizabeth Michael akiwa na huo ujauzito wake kwenye moja kati ya makampuni ambayo anafanya nayo kazi, umeona, akiwa tu kwenye promotion fulani hivi za kibiashara, umeona. Sasa kwenye hiyo video clip imemwonyesha Elizabeth Michael akiwa anapapasa papasa tumbo lake, lakini sometimes akichukua mto anaweka mbele ya tumbo lake hapa. So kuna baadhi ya watu ambao wakatafsiri kama vile Elizabeth Michael anauficha ficha hivi ujauzito wake, ilhali ukiangalia kwenye appearance yake inaonekana ana ujauzito. Umeona. Sasa kumekuwa na comments tofauti tofauti kutoka kwa mashabiki kutokana na ile hali ambayo yuko nayo Elizabeth Michael. Sasa kwenye moja ya video ambazo ameziposti Elizabeth Michael kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, kuna shabiki ambaye alipita na kucomment kwa kuandika, tabu yote hiyo ya nini kuficha mimba, utafikiri umebeba mimba ya mume wa mtu. Ambapo Elizabeth Michael akaona, wewe usinitanie wewe. Elizabeth Michael akamjibu mtu huyo kwa kuandika, tabu ninayopata ni kama unayopata wewe kucomment kwa muhaho na hakuna mimba yako iliyopotea. Ambapo mwingine tena akaja kucomment kwa kuandika, lakini dada ashikana, kulikuwa hakuna ulazima wa kukumbatia mto muda wote wakati pua huku inakuwakilisha. Umeona? Ambapo Elizabeth Michael akamjibu tena kwa kuandika, unajuaje kama nasikia baridi? By the way, mtu akiwa ana ujauzito kuna baadhi ya sehemu tu zinaweza zikakufanya ugundue kama mtu huyo ana ujauzito hata kama anauficha. By the way, pia pua inakuwa kama inavimba kidogo hivi, ushansoma, ndio maana huyo akakimbilia point ya kusema kwamba wakati pua huku inakuwakilisha. Umeona? So ni miongoni mwa comments kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti kuhusiana na ujauzito wa Elizabeth Michael na pia zile tekniki za kuficha, ushansoma, ya iko hivyo. Na tunafahamu kwamba wamefunga ndoa na Majizo sio muda mrefu sana. Ni miezi kadhaa hivi iliyopita. Umeona, so huenda hii mimba ilikuwa imeingia before na vitu kama hizi hapo, inawezekana. Si unaelewa hapo, kwa sababu hata kwenye uchumba pia wamekaa kwa muda mrefu sana. Nini maoni yako? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I